Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Moja ya maandiko ambayo yamewashtua watu wengi zaidi na walikuwa wayafahamu ni kuhusiana na andiko ambalo ameliandika Haji Manara kuhusiana na usajili ambao ulikuwa unawahusisha wachezaji wawili wakubwa wa pembeni ambao ni mabeki, yani mafullback wa pembeni wa timu moja ambayo ni kubwa sana hapa nchini. Yani ukizungumzia timu hiyo basi na timu nyenzake, hizo ndio timu ambazo zina mashabiki wengi na zinatajwa sana hapa nchini Tanzania. Sasa Haji Manara ametuchana kuwa ulikuwa ushafanyika usajili ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kuibomoa hiyo timu, na hao mabeki walikuwa wameshakubali kujiunga na timu fulani ambayo ni timu kubwa pia hapa nchini ili kwenda kuliendeleza gurudumu la soka. Haji Manara ameandika hivi: wake up wananchi, NB. Baada ya gumi la jana hautasikia mchezaji wetu akiguswa tena ovyo ovyo mtandaoni. Akiguswa tu nishtue nije nikate na kufunua. Juni 2021 champion la nchi liliwasajili mabeki wawili wa pembeni wa kutoka timu moja nchini na dalali wao alikuwa Chambuzi Nzala. Kila kitu kilishakamilika, bad luck dili ikabuma baada ya uongozi wa klabu yao kufanya jitihada za kuwarudisha tena kundini. Shida ikaja hivi, Nzala wa taifa akaja bado anataka mgao wa ule usajili. Viongozi wa machampioni wakamgomea na kumwambia dili haijakamilika, wai upewe pesa, hatukupi senti nyekundu. Hii ndiyo asili ya vita ya Chambuzi zeezee lenye mpauko wa njaa na wananchi. Ukiachana na ile ya kunyimwa ukatibu wa Yanga na Msola, hizo makala zote za kuiponda Daily Yanga ni sababu ya hizo za kunyimwa pesa na cheo. Yeye na wenzie chuki yao kwa Yanga ni kutopewa pesa, nothing more. Yaani wakinyimwa mgao tu wanakuja Instagram, kisha wakiambiwa ukweli wanatafuta huruma. Huruma itoke wapi kutwa kusema wenzao? Huruma ipi wakati Mungu hapendi ombaomba wa kujitakia? Huruma ipi wakati chuki zenu kwa Yanga zinatokana na kunyimwa pesa? Yaani mnataka pesa za watu kinguvu. Kwa kuna neno fulani akawa ameliweka alafu akaweka alama ya kuuliza. Imagine huyu kuku alitaka anunuliwe starlet kama mgao wake wa usajili wa wale mafullbeki. Mpira wacheze wao kisha gari apewe yeye njiwa mmoja toka na kapanya. Yes, hata serikali zetu nyingi za Kiafrika zinasaidiwa, lakini haiwezekani mtu asipokusaidia uje kumshambulia mitandaoni alafu baadaye unyamaziwe na kujitia huruma kwa Mungu. Mungu gani anayeruhusu kuombaomba kutwa? Nzala ndio walivyofundishwa hii mbinu ya kuombaomba na wakaambiwa wakinyimwa pigeni spana timu yao na wachezaji wao. Safari hii siwaachi, na uzuri wananchi washajua wema na asili ya makala zenu za kipashukuu na ni njaa tu. Kuna tofauti ya kusaidiana na kupiga mzinga. Mbona wachambuzi wenzenu hawaombi ila nyie kikosi cha mizinga tu? Mbaya zaidi mnaomba kinguvu, msipopewa makala zenu ndefu kama mkojo wa Firauni. Leo Buga one man army. Huo ndo ujumbe wa Haji Manara, ambapo hapo ukiangalia kwenye story, achana na hayo mambo ambayo ameeleza kuhusiana na watu ambao sijui wanaomba hela kwa viongozi wa Yanga, yani wachambuzi wa habari za michezo ambao wamekuwa wakiomba hela kwa viongozi wa Yanga na pale wanaponyimwa wamekuwa wakishambulia klabu ya Yanga. Lakini siri ya hii makala ni kwamba huenda klabu ya Yanga ilikuwa imeshakamilisha usajili wa mabeki wawili ambao ni Shomari Kapombe pamoja na Shabalala Zimbwe Junior Mohamed Hussein kwenda Yanga, na inasemekana kuwa dili lilikuwa njiani kukamilika, lakini baadaye viongozi wa Simba Sport Club wakawa wameshtukia mchongo, wakawa wameblock, na inasemekana kuwa aliyekuwa dalali wao au meneja wao ambaye anamtaja hapa ni mchambuzi mzee, na ukiangalia mchambuzi mzee amekuwa akitumia kama AKA ya Jemedari Saidi na kusema kuwa ndio alikuwa amefanikisha mchongo huu, lakini baadaye ulibuma kwa sababu viongozi wa Simba walishtukia na kuangalia kuwa wachezaji hawa ni wachezaji muhimu sana, kwa hiyo wakawa wameblock hilo deal la usajili na wakawa wameamua kuwarudisha wachezaji hao kundini. Kwa hiyo hii ni siri ambayo ilikuwa imefichika na watu wengi tulikuwa tufahamu kuwa klabu ya Yanga ilishawahi kuwahitaji mabeki wa klabu ya Simba Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein ambao ni mabeki wamekuwa wakifanya vizuri sana nchini tangia wamejiunga na Simba Sport Club, lakini pia wamekuwa ni msaada mkubwa kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa imebakia kidogo tu nao wangevaa jezi ya wananchi na ingekuwa ni wachezaji ambao wameingia kwenye historia ya kucheza Yanga pamoja na Simba, kama vile ilivyo kwa baadhi ya wachezaji kama vile Bernard Morrison pamoja na Michael Gadiel Kamagi Mbaga ambaye yeye alicheza Yanga, amecheza Simba, lakini alishawahi kucheza Azam FC. Lakini pia ukiangalia kwa mchezaji kama vile Mrisho Halfan Ngasa ambaye pia amewahi kucheza Yanga, amecheza Azam, lakini pia alicheza Simba Sport Club. Kwa hiyo anasema kuwa ilikuwa imebakia kidogo tu wananchi walikuwa wanakamilisha usajili huo, lakini baadaye viongozi wa Simba wakashtukia mchongo wakawa wameamua kublock. Wewe unadhani Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein wangekuwepo pale Yanga, kikosi cha Yanga kwa sasa kingekuwaje? Na je, unadhani ni nani na nani ambao wangekuwa wanasugua benchi kuwapisha mafullback hawa ambao wamekuwa na uzoefu mkubwa kwenye ligi kuu lakini pia kwenye michuano ya kimataifa? Drop your comment alafu mimi nitapita nayo.